Mtakuwa mashahidi. Ndoa inajenga heshima. Mtu akimwozesha binti yake, anayemwozesha anakuwa ana mapenzi naye zaidi. Wengi tumeshuhudia katika harusi zetu, baba mkwe anamkumbatia mkwewe, nimekukabidhi. Tena anaalika na watu mashuhuri, anavaa vizuri, anakuwa mwenye furaha. Ndoa iliyoelekeza Uislamu ni tofauti na ukijua binti yako anachukuliwa na mtu fulani, uadui wako kwake ni mkubwa. Mfano wa haya ndiyo madhara ambayo yaliyokuwepo katika liwati. Mfano wa haya, hebu niambie, unapata picha gani kusikia kwamba ndugu yako wa kiume uliyezaliwa naye tumbo moja ni baradhuli anaingiliwa na mtu mwanamume mwenzako? Itakuathiri kisaikolojia, itakuumiza. Kuna mtu mmoja alikuwa yeye ni mfanyaji mkubwa katika haya mambo, na watu wakachukua ahadi na wao kumfanyia mtoto wake, na kweli siku alokuja akashuhudilishwa kwamba mtoto wako tumemfanya, alipata stroke pale pale, on the spot, kuona akaanguka stroke, akakimbizwa. Alikaa zaidi ya miaka kadhaa kitandani, mwisho akatangulia mbele ya haki. Ubaya wa tendo la liwati, madhara ya liwati, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mwanamme na mwanamke, yeye ni mjuzi zaidi, alimul ghaibi wa shahada, anajua mwanamme afanye nini. Leo tunakoelekea, watu wanakokwenda ni kwamba mabaradhuli waongezeke, wawe wengi, pesa nyingi inatumika. Target yao, lengo lao ni kuona sasa tukifanya maandamano ya siku ya wafanyakazi duniani, watu wanakwenda wafanyakazi. Mfano, taasisi fulani inatoa wafanyakazi wake. Sasa hivi unakuwa unaulizwa, ulifanyika uteuzi hapa katikati. Leo nimeshuhudia kwenye vyombo vya habari, jana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliteua viongozi, makatibu wakuu wa wizara. Wanahabari la mwanzo alilouliza idadi ndogo ya wanawake. Taasisi ya vyombo vya habari vya wanawake, la mwanzo anauliza mbona idadi ndogo ya wanawake? Kuna wanawake wawili. Wako watetezi pia wa walemavu. Kwenye taasisi yako kuna walemavu wangapi? Tuambie. Inafikia pahali sasa una dimandi, nao walemavu watano kwenye ofisi yangu, mazingira yao yakoje? Target yao sasa, mkifanya maandamano kwenye taasisi uulizwe, taasisi yako mna mabaradhuli wangapi? Huko ndiko kunakoelekea. Ukiteua kuna wizara maalum za wanawake, kuna wizara zinahusiana na walemavu. Tutakwenda huko mbele, target yao wanataka kuwe na wizara inahusiana na mabaradhuli. Sasa huko yatakwenda kama ambavyo yalivyokwenda. Kuna baadhi ya nchi zililalamika kwamba wana watu wengi, wakalazimisha azae mtu mmoja. Sasa hivi wanalalamika ile grafu ya vijana inaonekana ni ndogo, wazee ni wengi. Sasa wafanye nini? Watafute wafanyakazi. Ile nchi yao wafanyakazi, nchi yao ina kazi, haina wafanyakazi. Sisi wa Afrika, sisi Waislamu tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzaane kwa wingi ili yaumul qiyama ili akajifakharishe. Liwati haitokubalika katika Uislamu.